Karibu karibu, hii ni KASIGHAU YOTE TV michezoni. Karibu ni KASIGHAU YOTE. Baada ya mashindano ya ligi ya Abbey Club Championship, Makwasinyi walikinyakua kikombe cha Abbey. Ilikuwa ni tarehe 3 kule Kitege. Leo tarehe 11 vijana wa KASIGHAU waliamua kupasha misuli moto. Bughuta walifunga safari moja kwa moja kuelekea Jora kumenyana na kikosi cha Jora Youngsters. Friendly game.
Haya, kuna kijana wa Jora hapa. Huyu ni Pascali. Inakuwaje Pascali?
Fresh fresh barida.
Rada ni gani?
Rada safi, naona leo tuko na game hapa hivi.
Niambie leo kunaendaje?
Leo naona tukichukua hii kitu ndio tunashinda leo.
Unajua nimetoka sasa hivi pale kwa Bughuta. Wanasema eti leo hata Jora leo hata Nkambe hawatacheza. Haya, huyu sasa ni goalkeeper, huyu tuko naye anaitwa Samaki. Samaki mwenyewe rada rada.
Samaki mwenyewe rada safi.
Naona wewe ndo goalkeeper na wewe ndo kama yani unatarajiwa sana, yani unategemewa sana na Jora FC.
Ndo kummaliza kabisa.
Sasa unampangia nini Mabuguta, umewapangia nini?
Buguta hawa venye nimewapangia hawa. Au kama anaweza wapiga kama 3-0 hivi.
3-0, kwa hivyo dobi funga dobi kabao wa chiramia oka nacho.
Nachirami natakiwa yani waende Kabisa.
Unaanguka nayo. Ndio chichana ikuna igoka nacho.
Niko nayo kabisa bampa.
Udagwa nacho. Au sio?
Kabisa.
Basi mimi mimi ni shabiki wa Jora.
Wa Jora.
Kwa hivyo mimi sikundi kuscribe dafu mimi sikundi kwa mare sikundi.
Hakuna hiyo clean sheet safi.
Au sio? Hapa wasifanye chochote wale.
Usiogope.
Nakubali kabisa.
Hapo.
Kwa hii kitu ndio tunashinda leo.
Unajua nimetoka sasa hivi pale kwa Bughuta. Wanasema eti leo hata Jora leo hata Nkambe hawatacheza. Maana tutawafunga kama hawajaifanya zoezi.
Sasa hapo nako wamekosea. Hapa ndo wamefika sasa.
Wallahi. Sasa mimi nataka leo yani tuone sasa abafuma komba ya manya ani mzinya. Sasa chafungwa mzinya.
Alima kafungwa mzinya.
Sawa sawa sawa. Wala wasemaje sasa wewe?
Hapa jua nayo.
Wewe haya wewe. Waambie.
Niambie. Yaani leo tunawaua.
Msema chukua nyamaku.
Mabao tunawafunga. Wakileta kinyoriro mkuwafeka. Hapo nyuma no nonsense.
Au sio? Sasa ikiingia first half wewe unaona itakuwa mtenda ngapi first half?
First half tunataka tuwasome kwanza. Yaani itaenda kama 0-0 tuwasome kwanza.
Hata ndio mwenda hata ngirani bao imweri ya
Tunawasoma kwanza, alafu second half mauana.
Sasa second half sasa ndo mtafunga zile 30 sasa.
Tatianya. Man City jana alifanya nini? 10. Na jana ilikuwa tarehe 10. Sasa leo tarehe 11.
Leo tarehe 11 mnafunga 11.
Tarehe 11.
Hiyo nakubali hiyo.
Kama unavyosikia mtazamaji, vijana wa Jora wamepangia Bughuta unyama kwa hii friendly. Yeah. Sasa tungoje game itasonga tuone, maana venye unaona vijana wa Jora wanang'ang'ana zaidi. Kila mtu ako na zoezi hapa. Bughuta iko na zoezi na Jora iko na zoezi. Kila mtu hapa ni tough, unaona? Yeah. Jana pale wako na zoezi. Hapa hakuna mnyonge, hakuna mnyonge. Kwa hivyo na first half imemaliza 1 hour. Ndio ujue hii ni friendly. Yeah, 1 hour first half. Na refa akasema alikuwa anajua chenye kinaendelea, alikuwa anataka hata iende hata 2 hours first half. Lakini ni venye tu aliwapangia vijana unyama wachemke kuchemka hapa uwanjani. Hii ni friendly ya kukomazana. Kila mtu hapa lazima akomae. Ndio maana friendly hii ikaandaliwa kusisimua misuli, maana baada ya game ligi ya Abbey Club Championship hakukuwa na game nyingine bado. Sasa hii sasa ndio imefungulia watu misuli. Na zile zoezi umekuwa ukijifanyia, sasa hapa ndo wanaonyeshana sasa hapa zoezi zao. Na pia kukomazana. Nataka nitafute shabiki mmoja wa Bughuta hapa niongee naye.
Sikize maoni yao ni gani, maana si eti Jora peke yake itaweza kuwa eti imepangia Bughuta unyama. Inaweza kuwa hata Bughuta pia amejipanga kivyao. Sasa hata mwenyewe unajionea. Sasa tutafute mmoja hapa Bughuta hapa.
Ah, inakuwaje bro?
Fresh.
Ufiti? Wewe wasema una timu gani?
Buguta FC.
Bughuta. Naona wewe ni mchezaji tayari ushavaa namba 16. Game ya leo unaona itakuwaje?
Game ya leo naona tutachukua sisi Buguta, sisi kama Buguta.
Ah? Kwa hivyo mnaona Jora hawana zoezi vile siku hizi. Madogo wasemaje? Wasemaje wewe unaonaje wewe?
Mimi naona Buguta akiwin.
Watawin.
Buguta
Walai.
sure.
Sawa, naenda kule kwao sasa hivi ndio niulize pia wao. Najua pia wao watasema watawin.
Yaani lazima tu watalose.
Sawa mazee, nashukuru mazee kwa hiyo time. Ni hiyo tu niko nadai tu manzee. Sawa. Pamoja bro. Safi safi.
Unyama ndo mwingi, unyama ndo mwingi hapa. Unyama, watu wanachinjwa huku ndani. Kipindi cha kwanza kiliisha, sasa tuko kipindi cha pili, second half. Bughuta washafunga bao 2. Kumechacha, kumechacha huku ndani kwa sasa hii. Kunoma.
Labani wasemaje? Game ya leo unaonaje leo? Tunafungwa kwetu? Mao.
Jamaa wameanza kufifia kigame.
Jamaa wamekuwa na chance mingi hapa bwana, badala wafunge, badala wamefeli.
Wamefeli, wamefeli. Hata ile bao ya pili ni ya kujitakia tu. Walikuwa wanataka tu hivyo wafunge. Ani draw.
Ai?
Amefunga mbili kweli.
Wamefunga mbili, sisi tuna moja.
Na sisi ndio tulikuwa tumetangulia.
Bana.
Hiyo bana, KASIGHAU YOTE. Game imeenda hivyo. Bughuta 2, Jora Youngsters 1. Ya, naona masaa yangu yamefika sasa. Ni wakati wa kujitoa toa. Tupatane on Monday at the same place, KASIGHAU YOTE TV michezoni. Ya, nimekuwa wako presenter Ali Simchungwi. Ya, KASIGHAU YOTE TV michezoni. Ya, tuko pamoja. Patane on Monday.